Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikisubiriwa kwa hamu kubwa sana nchini Tanzania ni pamoja na tuzo za muziki ambazo zilikuwa zikizungumziwa mara kwa mara. Sio tu wasanii lakini pia hata wananchi wamekuwa wakiziomba na kuzisubiri kwa hamu sana. Na kwa siku ya jana, habari nzuri ni kwamba Baraza la Sanaa Tanzania BASATA liliweza kutoa orodha ya wasanii pamoja na vinyang'anyiro ambavyo wameviingia katika kugombea tuzo hizo za muziki. Lakini sasa kitu ambacho kimetrend na kugusa vichwa vya habari zaidi ni mara baada ya watu kuweza kupita na kupekenyua na kugundua ya kwamba ndani ya vinyang'anyiro hivyo hakuna msanii hata mmoja kutoka kwenye lebo ya muziki ya WCB, kitu ambacho kimewagusa wengi na kimezua mjadala mkubwa kote mitandaoni, lakini pia kwenye vyombo vya habari, hata mitaani ukipita unakuta ni kitu ambacho kinajadiliwa kwa sana. Sasa mmoja kati ya watu ambao walionekana kuwa na tofauti na lebo ya WCB, sio kwa mambo binafsi, lakini kutokana na cheo ambacho aliweza kuteuliwa kuwa msemaji wa wasanii wa muziki, na maanisha Steve Nyerere, ambapo tunafahamu kwamba CEO wa recording label ya WCB Wasafi Diamond Platnumz hakuweza kukubaliana na hatua ambayo imechukuliwa kwa Steve Nyerere kuchaguliwa kuwa mwakilishi ama msemaji wa wasanii wa muziki. Lakini sasa kitu cha ajabu ni Steve Nyerere kuweza kuonekana kutetea ama kuzungumzia suala la WCB nzima kwa ujumla kuweza kukosekana kwenye tuzo hizo hapo. Kupitia ukurasa wa Instagram wake Steve Nyerere kumeweza kuonekana chapisho ambalo limeelezea vitu mbalimbali ikiwemo kwa wasanii wote wa lebo ya muziki ya WCB kuweza kukosekana kwenye tuzo hizo, kwenye vinyang'anyiro ambavyo vinagombewa ndani ya tuzo hizo hapo. Ningependa kusoma kama vile tu ambavyo Steve Nyerere ameweza kuchapisha kwenye ukurasa wake wa Instagram. Steve Nyerere ameandika hivi: haya, maana naona simu kama 100,000 zinaingia, wacha niseme. Kwanza kabisa nimeona mkeka uliotoka kwa tuzo za BASATA. Niwapongeze sana BASATA kwa ubunifu wa tuzo hizo. Hakika ni muda sana wasanii wa muziki walikuwa na hamu ya tuzo, maana tuzo huongeza juhudi, maarifa, ubunifu na jitihada pia. Ndugu zangu, viongozi wangu wa BASATA, nia ya tuzo ni kuheshimu kazi nzuri walizofanya wasanii wetu kwa kipindi chote, lakini kikubwa zaidi tuzo hutuunganisha na watu wetu wote kuwa kitu kimoja. Kutoa maoni kwa ajili ya kuboresha sio dhambi. Chombo chochote kile kinachoongoza watu lazima kiwe kinakubali kukosolewa kwa nia ya kujenga, na sio kila anayekosoa basi hawataki mema. Hapana, yanawezekana ndio anawafumbua macho ili muweze kukaa chini na kupata kitu kizuri zaidi. Ndugu zangu BASATA, kuna haja ya kukaa chini tena mkajitafakari kwa hili, maana na imani vinavyoongeleka kwa maslahi ya muziki wetu na mashabiki wa muziki Tanzania. Leo hii wapo Watanzania wanataka kuona Zuchu kashindanishwa na nani? Leo hii Watanzania wanataka kuona Mbosso yupo kundi gani, Ray kwenye kategori ipi? Lakini hili mnataka kulifumbia macho kwa jeuli tu, haiwezekani. Tuzo ndiyo sehemu pekee ambayo haina makundi, kuna mziki mzuri, sio matimu fulani, no, hapa ni mziki tu. Na tunaposema tuzo za ndani hakuna mtu atazipinga, maana heshima huanza nyumbani kwako kwanza. Na imani sana na Mheshimiwa Mchengerwa kwa hili, na imani naye kubwa atatumia busara kukaa kitako na Wasafi pamoja na uongozi mzima kwa faida ya mashabiki wa muziki wetu. Kama kweli tuna nia ya kuboresha sanaa yetu, basi hakuna haja ya kuvutana, kuna haja ya kukaa chini na kukubaliana na wasanii wote kuwa tunaenda kujenga nyumba moja, haina haja ya kugombea fito. Niombe wizara yetu pendwa tuangalie mchakato huu upya kabisa kwa maslahi ya kuinua na kupeleka mbali muziki wetu. Lakini tu nikukumbushe ya kwamba waziri ambaye Steve Nyerere ameweza kumtaja hapo, Mheshimiwa Mchengerwa, huyu ni waziri wa tamaduni, sanaa na michezo nchini Tanzania. Mheshimiwa Mchengerwa ndio ambaye Steve Nyerere ameweza kupeleka ombi hili liweze kuangaliwa kwa mara mbili ili kusiwe na mkanganyiko. Wewe kama mfuatiliaji wa Msasa Media pamoja pia ni mwanaharakati ambaye unafuatilia burudani, unaonaje suala hili jinsi ambavyo limekaa? Ni vizuri ukaacha maoni yako hapo kama unatazama kupitia YouTube, na ni vizuri pia ukasubscribe ili tu pindi ambapo tuta-upload taarifa nyingine upate kujuza kwamba Msasa tayari tumekuwekea jambo uje kulitazama. Lakini pia usisahau tupo kwenye mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ambako kote unatupata kwa jina la Msasa Online. Na jina langu ni Nasli Tanzania kama wengi wanavyonifahamu. Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine.
Wake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.